Mwana wa Mungu, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Mjoli wa Bwana. Karibu tuweze kuendelea na masomo yetu, na leo tunaendeleza somo la msamaha. Kama tulivyojifunza katika kipindi kilichopita, tulijifunza msamaha katika maduara yale matatu. Tulisema kwamba Mungu anasamehe, duara la kwanza. Duara la pili, mimi kukubali ofa ya msamaha wa Mungu, na duara la tatu, kutoa msamaha. Leo tutaangalia faida za kusamehe na madhara ya kuto kusamehe. Ni vizuri tukafahamu hivi vitu ili hata tunapochukua maamuzi tuchukue maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi yanaweza kutusaidia katika safari ya maisha yetu. Ziko faida nyingi, mimi nitagusia chache sana, kama faida 10. Moja, msamaha unasababisha wewe mwenyewe kusamehewa, kwa sababu Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 14 Bwana anasema msipowasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe makosa yenu, bali mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo faida ya kwanza, unaposamehe wewe mwenyewe pia unafanyaje? Unasamehewa. Lakini pia msamaha unasababisha sala zako kusikilizwa kwa Mungu. Bwana Yesu anashauri, anasema ukienda kutoa sadaka madhabahuni alafu ukakumbuka kwamba una kinyongo na mtu, una deni na mtu, anasema iache sadaka yako afu rudi patana na yule mshtaki wako, kisha uje utoe sadaka yako. Katika Injili ya Marko pale tunapata maneno hayo na vitu kama hivyo. Lakini pia vile vile msamaha unaondoa maadui. Watu wengi wanaotunza kinyongo wanakuwa na maadui wengi sana, lakini watu ambao wanaachilia mara nyingi hawana maadui. Kwa hiyo msamaha unaondoa maadui, unaondoa maadui. Jambo la tatu, jambo la nne, msamaha unaondoa shina la uchungu. Yaani unajua unaweza ukakaa na shina la uchungu kwa sababu hujasamehe. Yule kakukosea hujasamehe, yule kakukosea, unabaki na shina la uchungu. Na Waebrania sura ile ya 12 aya ya 14 na 15 anaelezea kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu anaweza kumwona Mungu usipokuwa nao. Mkiangalia sana, aya ya 15 anasisitiza, mkiangalia sana shina la uchungu lisije likachipuka, likawasumbua wengi, na watu wengi wakati huo unajisi kwa hilo. Kwa hiyo kuna shina la uchungu ambalo huwa linachipuka pale mtu anaposhindwa kusamehe. Lakini pia vile vile faida ya tano, msamaha unaleta uponyaji wa magonjwa kama vile magonjwa ya moyo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, na vitu vingine vinavyofanana hivyo, kipanda uso na vitu kama hivyo. Kwa hiyo msamaha unaleta uponyaji. Lakini faida ya sita, msamaha unaleta furaha iliyopotea. Mara nyingi ukiwa una tatizo na mtu, una changamoto na mtu, furaha inaondoka katikati yenu, hauna furaha naye. Lakini mkipatana, mkaelewana, mkasameheana, unaona ile furaha inakuja, ile ambayo Biblia inasema the joy of the Lord is our strength. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Msamaha huwa unaleta ile furaha ya Bwana katikati yenu, na inaleta nguvu, inaleta tena umoja, inaleta mshikamano, inaleta tena kufanya kazi kwa pamoja, inaleta mafanikio ya pamoja ambayo mngeweza kuyapoteza, yanaanza kupatikana kwa sababu kuna huyu mwenzako ambaye hujamsamehe ana kitu anaweza kukusaidia na wewe una kitu. Sasa wakati mmetengana, wakati mko mbali, kila mmoja anatamani kile alicho nacho mwenzake, lakini kwa sababu mna kitu ambia potelea mbali. Lakini mkisameheana unaona huyu ni ndugu yangu bwana, yale ya kale yamepita, yameisha yale bwana. Bwana ndugu yangu, hebu tusaidiane katika 1 2 3. Kumbe mnajenga namna hiyo, mambo yanaenda namna hiyo. Lakini pia vile vile faida nyingine ya saba, msamaha unaleta mtiririko wa sala moyoni. Mtu ambaye amesamehe, hata akiingia kwenye sala, sala zake zinashuka, anasikia kabisa namna ambavyo ameunganika na Mungu. Lakini mtu ambaye ana vikwazo moyoni, hata akisali kama vile anapiga mawe, ni kama vile sala zinamrudia yeye mwenyewe. Jambo la nane au faida ya nane, msamaha unaleta kuthamini kitu au mtu, yani kunaleta ile hali ya kumthamini tena. Mtu ambaye amesamehe anaweza kumthamini mwingine, lakini mtu ambaye ana uchungu, ambaye hajasamehe, ana uchungu, maneno anayotamka ni makali tu, wala hata yani huwezi kuona kama ni mtu ambaye yeye anaguswa. Utakuta muda wote anaongea maneno makali, na angependa kuona uadui unamtokea au unatokea ule upande wa pili ambao hajasameheana nao. Na jambo la tisa, msamaha unajenga kanisa, unajenga familia, unajenga nchi. Watu wanapopatana wanaweza wakafanya kazi pamoja, wakarudi pamoja, wakaelewana.
Kati ya mtu na mtu kwenye kanisa, kati ya mtu na mtu kwenye jamii, kati ya mtu na mtu kwenye serikali. Kwa mfano kwenye wizara, kama mlikuwa na ugomvi, hamwezi kufanya kazi ikaenda, hata kama wizara yenu ni moja. Huu kila mmoja anakuwa na interest zake, anabishana na mwenzake, na anaweza hata watu wakaharibu kazi ili ionekane wewe haufai, kumbe kwa sababu ana kinyongo na wewe. Lakini mkipatana mnafanya kazi inaenda na inaenda vizuri sana. Faida ya 10, msamaha inaleta haki na upatanisho na amani kati ya wale watu waliokuwa wamejeruhiana. Hizo ni faida 10 za msamaha ambazo nimependa uzifahamu, zikusaidie katika safari ya maisha yako. Mungu akubariki sana, nenda ukaishi msamaha. Katika kipindi kijacho nitakupa sasa madhara ya kuto kusamehe. Asante.